Sura ya 3. Kutoka sura ya 3 tutasoma kuanzia mstari wa 11. Tutasoma kutoka mstari wa 11 mpaka lile fungu la 14. Kutoka sura ya 3 mstari wa 11 kwenda mpaka mstari wa 14. Biblia inasema, Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri? Akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe. Haleluya. Mungu anamwambia Musa, mimi Mungu nitakuwa pamoja nawe, na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii, utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao watu katika Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu. 13. Musa akamwambia Mungu, tazama, nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuwaambia Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakaniuliza jina lake nani, niwaambie nini? Fungu letu kuu 14. Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu. Mngekuwa mnasikiliza haya maneno mngesema amina, ila nimegundua hamsikilizi, alafu mnasemaga mmetekewa. Mungu anamwambia Musa, mimi, hajasema malaika, hajasema maserufi sijui na maserafi na makerubi. Mungu anasema mimi, I will be with you. Mimi ambaye watu wananiogopa, mimi ambaye ni moto ulao, mimi ambaye nilipotokea ngurumo na radi viliwafanya watu wanikimbie na kunikataa, mimi nitakuwa pamoja na watu wa Unyakhae. Mimi Mungu. Unajua rais wa nchi anaweza akasema atakuwa pamoja nawe. It makes no difference. Kuna siku atakuacha, utafungwa hata gerezani. Mkuu wa jeshi anaweza akasema nitakuwa pamoja nawe na bado ukapigwa risasi ya jicho na ukafa. Lakini inaleta tofauti, inaleta faraja, inaleta furaha, inaleta ushindi. Mungu akisema mimi nitakuwa pamoja nawe. I will be with you. Mimi niko ambaye niko. I am that I am. Ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko. Now, let us understand this text. Sitaki leo kuchukua muda mwingi kwa sababu ya maombi. Let us understand this text. Na naanzia karibia na mwisho. Nataka nitumie dakika chache. Wana wa Israeli huwa mkiwasoma akili zenu zote zinafikiria walikuwa ni wacha Mungu. Yaani mkisikia wana wa Israeli unajua hao walikuwa ni wacha Mungu wapi? Sikiliza nikupe background kidogo. Jambo la kwanza, taifa la Israeli limetoka kiunoni mwa mwizi jambazi. That is where this nation comes from. Familia au ukoo wa wana wa Israeli umetoka kwa familia ya watu waliolala na wakamwana zao. Tumemsoma Yuda hapa, wote mnakumbuka. Inatoka kwa familia ya watu waliomuuza kaka yao na kwenda kumdanganya baba yao ya kwamba huyo amekufa. We are talking about those people. Tunaongea habari ya watu walioenda kule Shechem wakachinja chinja watu kwa lugha ya kuwafanyia tohara, wakaua wanaume wote wa mji mmoja. Hao ndio tunaowazungumzia. We are not talking about spiritual people here. Usije ukafikiria kila ukisikia wana wa Israeli basi akili yako inavutwa ni watu watakatifu. No, walikuwa ni watu wajinga, washenzi.
Kitabia. Kilichowapa thamani ni kwamba Mungu katika ushenzi wao aliwachagua kuwa watoto wake. Hiyo inanipa amani na furaha mimi ambaye kweli tabia yangu haipendezi, nimekuwa mchafu, nimekuwa kahaba, nimechukua mke wa mwenzangu, nilikuwa kichaa huko, lakini Mungu akaja kuniokota katika jalala, mimi ninakuwa ni mtu mwenye thamani tena. Kahaba aliye na Yesu ana thamani kuliko mzee wa kanisa anayeigiza kanisani. Ana thamani kubwa kuliko pasta anayeigiza kanisani. Let me finish this by saying this. When you have Jesus, you have everything in your life. Ukiwa na Yesu una kila kitu maishani mwako. Hadhi utaipata. Hili taifa limekaa Misri miaka 430 na saa imefika, mateso yamezidi, na Mungu anamwambia Musa, nimekumbuka agano langu na baba yenu Ibrahimu, ya kwamba nilimwambia mtakaa huku miaka 430. Saa imekuja, nimekuja kuwatoa. Ngoja niwatangazie watoto wa Mungu hapa ya kwamba haijalishi hiyo Misri imekutesa kiasi gani, Jumatano ya jioni ya leo Mungu amekuja kukutoa. Nimekuja kuwatoa. Musa, nenda kwa Farao. Unapoenda kwa Farao, kamwambie maneno haya, Israeli kwangu mimi ni mzaliwa wangu wa kwanza. Listen to the Bible. Neno mzaliwa wa kwanza halimaanishi mtoto wa kwanza niliyemzaa. Neno la Kiyunani lililotumika hapo katika tafsiri ya Kiyunani ya Agano la Kale ni neno prototokos. Prototokos sio mzaliwa wa kwanza kwa kuzaa, ni mzaliwa wa kwanza kwa kumchagua. Yaani wewe una watoto wako watano. Juma ni wa kwanza, Hamisi ni wa tatu, Abu ni wa mwisho. Ila unamwambia Juma, kwa kukuzaa wewe ni wa kwanza, ila kwa kuchagua mimi Hamisi amekuwa ni wa kwanza. Haleluya! Wote mlioko hapa ni watoto wa kwanza wa Mungu, amewachagua. God has ordained and elected you to be his firstborn as far as salvation is concerned. Unapomkubali Yesu, wewe ni mzaliwa wa kwanza wa Mungu. Haleluya! Ndio maana Yesu anawaambia watu, mnaposali usiseme Mungu, sema Baba. Haleluya! Usiseme Mungu, sema Baba, maana wewe ni mzaliwa wa kwanza. Haleluya! You are the firstborn. Nenda ukamwambie Farao, Israeli kwangu ni mzaliwa wangu wa kwanza, mpe ruhusa aende. Na Farao akagoma. Unamkataliaje mzaliwa wa kwanza? Kipigo alichokipata wote mnakijua. Nilifanya hilo hubiri ile siku ya kwanza hapa, wakati nahubiri damu kwenye mlango. Let's go back to our text. Sina muda mrefu sana, nataka nitumie muda mfupi. Musa anamwambia Mungu, nikienda kwa wana wa Israeli, when I go back there, wakaniuliza huyo Mungu aliyekutuma nani? Hicho ndicho Kiswahili kilivyosema nani? Yaani kwa lugha nyingine, wana wa Israeli waliuliza what is his weight? Ana uzito gani huyo Mungu ulioongea naye? Alafu ukishamaliza ndio tujue jina lake. Punga mkono kama tuko pamoja. Walitaka wajue vitu vingapi? Viwili. Ana sifa zipi? Sera zake ni zipi? Anauzikaje? Tell us. Alafu ukishamaliza kutupa sifa zake, tuambie sasa jina lake ni nani? Simple background. Misri by then ndio ilikuwa nchi iliyoendelea, iliyostaarabika. It was the most civilized country in the world by then. Nchi ambayo ilikuwa ina ustaarabu wa hali ya juu ilikuwa ni Misri. Kama hamjawahi kujua, Misri iliwahi kutawala dunia. Kalenda ilianzia Misri. Accounts, mahesabu, uhasibu ulianzia Misri. Transaction books, vitabu vya mahesabu, credit na debit vilianzia Misri, kilichoingia na kilichotoka.
Ujenzi wa maghala ya kutunza chakula kukabiliana na njaa Misri. Teknolojia ya ujenzi Misri. Leo imepita miaka zaidi ya 2000, 3000 na kitu, watu wanaenda Misri kujifunza yale madude yalijengwa jengwaje. What a technology! Zana za kivita za kwanza Misri. Ilikuwa ni nchi iliyoendelea sana, nchi ya Misri. Maendeleo yake yalikuwa ni makubwa sana. Dunia ya zamani ulikuwa hujafika Alexandria, wewe hujaitembelea dunia bado. Hata leo watu wanakimbilia New York kwenda Misri, jiji na nchi iliyoendelea sana. Lakini moja ya dalili ya kwamba wewe ni nchi iliyoendelea ilikuwa ni idadi ya miungu ulionayo, the number of gods you possess. Misri ndio iliongoza kwa kuwa na miungu. Nilipokuwa nasoma the historical background of the survey of the Old Testament, wanasema ilikuwa inasadikika kipindi hiki cha Musa, Misri ilikuwa na miungu zaidi ya 1000. Actually ni wingi wa miungu uliokuwa nayo ndio iliyokuwezesha kushinda vita. Na zamani watu waliamini vita kati ya taifa na taifa ni vita kati ya Mungu wa taifa lao na Mungu wa taifa letu. Ndio maana unaona Waisraeli wakienda vitani walikuwa wanategemea Mungu utatufanyaje? Mungu anaambia nyosheni fimbo, wananyosha fimbo, wanashinda. Ilikuwa sio uwezo wako wa kupigana, bali Mungu wako ana uwezo gani wa kukupigania. Na Misri by then ilikuwa ina miungu wengi sana. Sikiliza. Miungu ya Misri ilikuwa ina sifa kuu ngapi? Changamkeni tumalize. Sifa kuu ngapi? Tano. Sifa ya kwanza ilitafsirika kwa idadi ya watu. Yaani Mungu wa Misri, kulikuwa kuna Mungu wa familia. Na Mungu wa familia hawezi kuwa Mungu wa ukoo. Iliaminika Mungu wa ukoo ni mkubwa kuliko Mungu wa familia. Yaani familia ya Tungaraza tuna Mungu wetu. Na Mungu wetu uwezo wake unaishia kwenye familia ya Tungaraza peke yake. Lakini kwenye ukoo wa Mtesigwa ambao ndio ukoo wangu, huyo Mungu hana nguvu wala siwezi kumwakilisha mbele za watu. So kulikuwa kuna Mungu wa ukoo, Mungu wa familia, lakini pia walienda mbali, kuna Mungu wa mtu binafsi. So ilitafsirika huyu Mungu sifa yake anachunga watu wangapi? Punga mkono kama tuko pamoja. Sifa ya ngapi hiyo? Ya kwanza. Sifa ya pili, walitafsirika kwa specialization. Huyo Mungu amespecialize kwenye nini? Waliamini kuna Mungu wa bahari, kuna Mungu wa nchi kavu, kuna Mungu wa anga, kuna Mungu wa masayari. Kwa hiyo Mungu wa nchi kavu, ishu ya anga hawezi kushughulika nayo. So lazima awepo wa anga, wa nchi kavu, wa hewani, wa wapi, wa chooni. Yaani huyo Mungu anafungwa hilo eneo, haendi kwingine zaidi ya hapo. Wewe ni Mungu wa ardhi, ikitokea shida kuna mchafuko wa hali ya hewa, hatutakuomba wewe maana huna huo uwezo. Tunamfuata Mungu wa anga. Punga mkono kama tuko pamoja. God. Kulikuwa kuna the God of the event. Miungu iliyotafsirika kwa matukio. Ngoja kwanza niwarudishe hapo niwape elimu kidogo. Sijui juzi niliwaambia, sina uhakika. Whatever. Walikuwa na Mungu wa vyura anaitwa Ra. Unaposikia Musa akafanya vyura vikajaa, walienda wakamfuata Mungu Ra. Mungu Ra, wametupa vyura. Mungu Ra naye akatupa nini? Vyura. Walikuwa na Mungu wa ndani ya maji anaitwa Mo. Unaposikia jina la Musa anaitwa Mo Oshe, aliyeokolewa kutoka kwa Mungu ndani ya nini? Ya maji. Ndio juzi nikawaambia mnapoitana majina zingatieni majina yenu. Anaitwa nani? Devotha. Sikia jina Devo. Devo ni nani? Tha ni Kilatini cha kifupi cha neno la Kiyunani Theos, Mungu, yani ni shetani kama nani? Mungu. Anaitwa Devotha. Anaitwa nani? Sarai. Sarai maana yake mgumba. Anaitwa nani? Musa, aliyetwaliwa kutoka kwa Mungu wa ndani ya nini? Ya maji. Na umezaliwa Singida hata maji hamna. Hayapo eti. Kulikuwa kuna miungu ya matukio. Mungu wa mafuriko, Mungu wa njaa, Mkono kama unanipata vizuri. Ukisema huyu ni Mungu, anakuuliza kwanza jina lake ni nani? Unawatajia. Anashughulika na kitu gani tujue. Jamani, mnanielewa? Watu wa Unyakhae, mnanielewa? Nao wana wa Israeli wamekulia Misri, hawana Mungu. Wapagani pagapaga. Ukitaka ujue, sina muda wa kukuchukua ndani sana, nenda ukasome kitabu cha Midbar. Midbar maana yake ni kitabu cha jangwani, yani kitabu cha Hesabu. Na nawaleta kwenye Biblia halisi. Waebrania hawana kitabu kinaitwa Hesabu. Wao kitabu cha Hesabu kinaitwa Midbar. Midbar maana yake ni maisha ya jangwani. Maana kitabu cha Hesabu ni safari ya wapi? Ya jangwani. Hii kitabu cha Hesabu ni nyie Kiswahili chenu. Tusigombane, ila mimi nawafahamisha tu. Yaani ni vitipu vidogo vidogo kukuonyesha na wewe ulikuja katika kambi. Haleluya. Yaani na wewe unaweza ukaenda ofisini ukatamba. Hakuna hesabu, yani ni haki yako ya msingi, si pastor amekufundisha. Haleluya. Hilo ndio liwasaidie mwe mnatoa zaka tukasome. Ili tusiwahubiri kilokole lokole, au mnasemaje bwana? Ukitaka ujue walikuwa ni wapagani, wakati Farao anawakuta sasa wako kwenye bahari, waona pa kwenda, wanaanza kulia, Musa, shida yetu sisi sio kufa tu. Shida yetu tutazikwa makaburi ya wapi? Ni bora tufe lakini tuzikwe makaburi ya Misri. Yaani hawalilii uhai, wanalilia nini? Ya wapi? Ndio ujue walikuwa ni wapagani. Yaani piga picha, watu wana ndevu, wazee kabisa. Musa, tumekumbuka matikiti maji na vitunguu saumu. Musa. Watu wazima, sufuria za nyama. Wazee wana miaka 80 wanalilia sufuria za nini? Halafu nafikiria hao watu walikuwa ni wacha Mungu. Hivi tunaelewana? Lakini they were not religious people. Sasa Musa akiwa kule, mimi sishughuliki na kichaka kinachoungua, hiyo ni sermon nyingine, hiyo weka, mimi nashughulika na hili fungu tu. Musa anamwambia Mungu, sawa Mungu, mimi ninakushukuru, nimeshavua ndala zangu sasa, mimi nimezivua ndala, ila wenzangu bado wana ndala. Nikienda wataniuliza, wewe ni Mungu unayeshughulika na nini? Je, ni Mungu wa familia gani? Je, wewe umeshasema ni Mungu wa baba zetu, baba yetu nani? Yakobo, Isaka au Ibrahimu? Lakini wataniuliza, unashughulika na anga, unashughulika na ardhi, unashughulika na hiyo mbingu, wewe ni Mungu namna gani? Wewe yani tuambie, what is your specialization? What is your region? Mipaka yako ni ipi? Wewe ni Mungu wa kanda gani? Ni Mungu wa tukio lipi? Hebu jitanabaishe nikuelewe. Ndipo Mungu anamwambia Musa, kawaambie jibu hili, mimi niko ambaye niko. Haleluya. Kazi yangu hapa nashughulika na maana ya mimi niko. Ndani ya dakika chache tunamaliza. Nikupeleke kwenye ladha ya hilo jina, Yohana sura ya 18. Usikie tu kidogo mfano huu mmoja. Nini maana ya mimi niko? Nini maana ya hilo jina? Kwa nini mwandishi aliweke kwa herufi kubwa? Nini maana ya mimi niko ambaye niko? Hiyo ndio nataka nikupeleke hapo. Yohana sura ya 18. Nani mwenye mic? Kamata mic faster. Anzia mstari wa 4, twende kasi.
Mstari wa 4 neno linasema, basi Yesu hali akijua yote yatakayompata
Yesu Kristo yuko mlimani na wanafunzi wake, amekwisha kukiona kikombe kinachokuja, hali akijua atakayompata. Yuda ameenda mjini, amekusanya polisi, amekusanya wanajeshi, wamekuja mpaka pale mlimani, wamemwijia kwa vita. Jamani, wamemwijia kwa nini?
kwa vita.
Wana mapanga, wana marungu, wana kamba za kufungia mhalifu kwa vita. Na sasa Yesu anasema mmekuja kwa vita, nami nitawatokea kama Mungu wa vita. Haleluya. Yaani Yesu anasema mmekuja kivita, ni vita. Mkija kwa amani nakuwa Mungu wa amani. Yaani mimi ni Mungu wa hali zote, wakati namna gani? Wote. Mnaanza kunielewa elewa? Miungu ya Misri, kama yeye ni Mungu wa mvua, ikija vita hawezi kupambana. Maana yeye amespecialize kwenye nini? Jamani, mnanipata? Lakini Yesu anataka kusema I am the limitless God. I am the boundless God. Ni Mungu ambaye sina mipaka, sifungwi na mpaka wowote. Haleluya. You cannot contain me in your thinking.
Huwezi ukaniweka kwenye alama yako hivi unanitafsiri hivi. Nyuma kabla ya hapo, sikiliza. Yesu akauliza wanafunzi wake, mna panga? Ah, Bwana hapana. Yesu akamwambia asiye na panga auze kanzu, akanunue panga ngapi? Petro akabeba kanzu 7. Akanunua panga mbili, anatembea nazo anazinoa. Alipoona askari wanakuja, Petro akasema sasa Yesu swali lake ndio limepata maana. Maana alituuliza tuna nini sasa? Panga. Hivi mnanielewa? Lakini Petro akajua vita vinashindana kwa nini? Kwa panga. Wakati soma tu, soma.
Anasema basi Yesu hali akijua yote yatakayompata akatokea akawaambia, ni nani mnayemtafuta?
Akawaambia askari, Oho, Musa aliulizaje? Wakiniuliza jina lake nani, niwaambieje? Yesu naye anauliza, nani mnayemtafuta? Wakasema Yesu wa nini?
Wao wakamjibu, ni Yesu Mnazareti.
Yesu Mnazareti. Sikiliza jawabu alilowaambia.
Yesu akawaambia, ni mimi.
Yesu akawaambia, hebu wangapi mmefungua Biblia hapo? Hilo neno ni limeanza na herufi gani?
Kubwa.
Changamkeni, herufi gani?
Kubwa.
Now when you see it, it is in the middle of the sentence. Iko katikati ya sentence na imeanza na herufi kubwa. Vuta maana hapa. Yesu akawaambia ni mimi. Alivyowaambia ni mimi, Biblia inasema wakarudi nyuma, wakaanguka wapi? Chini.
Chini.
Now, if you read it literally like that, ukisoma hivyo, Yesu aliposema ni mimi, ni kana kwamba wakarudi alafu wakaanguka ti. Haileti maana. Ellen White anaelezea katika Tumaini la Vizazi Vyote katika sura ya kushikwa, in the Mount of Transfiguration. Ellen White anasema hivi, when he had said I am, aliposema mimi ndiye, utukufu wa Mungu ulishuka ukawasukuma mbali. Haleluya! Simemtaka kamanda wa vita. Lipeto likaja likashika mmoja. Ngoja. Yesu akamwambia nini sasa? Yesu, si wewe ndio ulisema tuwe na panga ngapi? No, sikiliza. Vita vinamhitaji nani? Kamanda. Yesu ameshajitokeza kama nani? Kamanda. Sasa kuna mtu amekatwa sikio. Sikio lililokatwa linamhitaji nani? Simchangamke, linamhitaji nani? Yesu. Ah, kamanda tena. Kumbe Unyakhae ni vilaza namna hii bana. Vita vinamhitaji nani? Lakini sikio lililokatwa linamhitaji nani? Misri akitokea Mungu kamanda akashinda, hawezi kumtibu mtu sikio. Inabidi kwa sikio wamwite Mungu namna gani? Mwingine. Lakini Yesu akachukua sikio akalibandika, mimi niko ambaye niko. Natamani mngekuwa mnasikia raha kama ninayoisikia mimi. Yaani natamani hata niruke juu kwa haya maneno. Yesu anasema ninatokea ninavyotaka mimi. Musa, sifungwi. Mimi sio Mungu wa Wanyaturu peke yake. Mimi ni Mungu wa mataifa yote. Haleluya. Nikiwa Mwanza ninafanya ninavyotaka. Nikiwa angani mimi bado ni Mungu. Yaani kuwa kwangu angani hakunizuii kuwafanyia mibaraka walioko ardhini. Haleluya. Mimi niko ambaye niko. Na waandishi wa tafsiri wa Kiingereza wanasema mimi niko, wametumia neno I am that I am, ambalo Kiswahili ndio wamesema mimi niko ambaye niko. Wamejaribu kulifanya kuwa special kwa kuliwekea herufi kubwa. But let me give you the Hebrew of that very text. Nikupatie hili jina Kiebrania. Kwanza, jambo la kwanza, Mungu alipokuwa anasema mimi niko, hakusema kawaida kawaida. Hata juzi nilikuwa nawaambia kuna majina hata hayana ladha. Eti mimi nije hapa usikie naitwa Pastor Hamisi Abdalla, Pastor Peter Malko. Hata mtambulishaji asikii ladha. Na mtambulisha kwenu Pastor Peter Malko, haleluya, amina. Lakini kuna majina yanatamkika. Pastor Tungaraza.
Haleluya baba. Pastor Mtewele, Pastor Msuya, yana nguvu au hayana nguvu? Kuna jina hata unasikia raha. Pastor Masaganya. Au nyie mnasemaje jamani? Majina ya kizungu hata yana raha. Pastor Ian nani nani? Pastor John Andrew. Kuna majina hata unasikia raha. Now, neno mimi niko ambaye niko, hiyo sentence ilitamkwa in a bragging way, katika njia ya kujigamba. Mungu anasema mimi niko ambaye niko. Haleluya. Kwa lugha ya mamlaka, nenda ukawaambie mimi niko. Lakini Hebrew alisema heye hase heye, nenda ukawaambie, hilo ndilo jina heye hase heye, hilo tu kawaambie. Now, nini maana ya heye hase heye? Neno heye hase heye, kuitafuta maana yake kwa neno moja au mawili ni ngumu, ila hii ndio nimejaribu. Waebrania wao ukiwaambia heye hasel heye wanaelewa, maana ni lugha yao, ila kuileta kwa Kiswahili kwa lugha moja ni ngumu. Ila hii ndio niliyoijaribu kwa Kiingereza. Anasema hivi, I am the becoming that becomes. Kiswahili, mimi ni tokeo linalojitokeza. Ukinitaka kuwa blue nitakuwa blue. Haleluya. Ukinitaka niwe kijani nitakuwa kijani. Mimi nilisema na mambo yakatokea. Kuna wakati nagusa na kinatokea. Kwa lugha nyingine, hakuna wa kupinga shauri langu. I reveal myself to whichever way I want. Ninajifunua ninavyotaka. Moja ya kitu kinachohangaisha Waislamu, Mungu hazaliwi. Kama Mungu wako hawezi kuzaliwa, sio Mungu. Punga mkono kama tunaelewana. Mimi Mungu wangu akitaka kuzaliwa anazaliwa bila baba. Haleluya. Akitaka kuwa njiwa anakuwa. Akitaka kuwa mbwa anakuwa. Hazuiliki na chochote. Ndio maana unaona kuna wakati anatenda kupitia fimbo. Musa, usinililie, waambie wana wa Israeli wasonge mbele. Musa anasema Mungu, mbele kuna bahari, nimekupa remote control, bonyeza mkononi. Musa akabonyeza remote, bahari ikagawanyika. Haleluya. Anatenda hata kupitia fimbo. Mungu anaweza akakuponya hata katika namna hujawahi kujua. Punga mkono kama tuko pamoja. Good. Huko maeneo ya Mtwara karibia na mbuga ya Selous ilipiga kipindupindu ikanisafishia watu. Bwana mmoja ana kielele, yani sio kielele, yani yule bwana mmoja ni king'ang'anizi wa uhai, hataki kufa. Kipindupindu imempiga, amekwisha kasagika. Yaani mbavu unazihesabu hata ukiwa kilomita 1. Jamaa amefunga kakitenge kama vile zile nepi za zamani za wakina mama. Hata bukta na chupi ya ndani havimtoshi. Sawa. Havimtoshi. Ilibidi wawe wanamfunga kadumu kale kalita 5, wanakajaziamo kokoto ili upepo usifanye namna gani? Usipeleke. Kaisha. Sasa siku moja alialisha mpaka damu, wakasema jamani kaisha. Wakatengeneza machela, hata kuongea hawezi. Wanapeleka hospitali sasa, akafia hospitali. Wamebeba sasa machela watu 6. Wanakwenda ti ti ti. Nani? Tumpe jina la John. John. John vipi? Salama. Haya John, jikaze jikaze, utapona John. Hawasemi kwamba atapona wakimaanisha, wanasema ukafie wapi? Hospitali. Wanavuka kijiji sasa, wakate kona waende zahanati. Sasa kule ndio kwenye wale vifaru wenye hasira. Kumbe mavifaru yametoka huko, yametibuana, yanakimbizana. Hawa jamaa ghafla wakasikia kitu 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 kitu. Kaambia mtu mmoja, wewe mbwambo furahini, kachungulie. Mbwambo alipochungulia juu ya mti, jamani ya kifaru juu ya mti. Wale jamaa waliposikia kifaru Achia machela wote kwenye miti. Huyu mti wako, huyu mti wako. Sasa wakiwa wako juu, baada ya lile kivumbi kuwa limepita, mkuu wa msafara lazima awepo. Nsumbantare sasa kwa Wasukuma wenzangu. Nsumbantare akaanza, "Hey, Mbwambo upo? Hey, niko hapa juu ya mti. Hey, Msuya? Ah, niko hapa bwana, niko vizuri. Mtewele? Niko hapa. Tungaraza? Niko hapa. Jamani, mgonjwa vipi?" Kuangalia machela vipande vingapi? Viwili. Wakaanza kulia, mgonjwa amekufa. Wanalia hivyo. Ghafla wakata juu ya mti kwenye tawi la mwisho. Ngoja, niko hapa. Mgonjwa. Wao waliishia tawi la katikati. Mgonjwa ameenda mpaka tawi la namna gani? La mwisho. Hebu muulize jirani yako, mtaendelea kwenda hospitali? Mnaenda hospitali kufanya nini sasa? Maana uponyaji umefanya namna gani huo? Huyo ndiye Mungu ninayemzungumza jioni ya leo. Anaweza kutumia chochote kufanya anachokitaka yeye. Mungu wangu hafungwi na mipaka. You can't put God in a box and take him somewhere. It is him who takes you everywhere. Hallelujah. Huwezi kumweka Mungu kwenye box ukampeleka eti Mungu wangu mimi ni wa hivi. Ndio maana kwa kutokujua theolojia hizi mnakuwa kanisa la kijinga. Mara eti watu wanagombana, eti mwanamke asipande mimbarani, eti akili yao inawaambia Mungu ni mwanaume. Ah! Tazama hawa watu, hata Biblia hawaisomi. Yaani wakijiangalia wao walivyo, wakienda chooni wanafanya kojoa hivi, eti na Mungu ndivyo alivyo. Akili zao ndivyo zinavyowatuma. Mwanamke asipande mimbarani go, anyepaigo, anyenili mwamba go. Mwamba wa kupeleka wapi sasa? Mwamba gani usioelewa hata maandiko? Wewe nani alikwambia Mungu ni mwanaume? Wakati Yesu anasema watakaomwabudu Mungu watamwabudu Mungu katika roho na kweli, kwa maana Mungu ni roho. Haleluya. Nani alikwambia kuna roho ya kike na roho ya kiume? Come on. Namna gani bwana nyewe wa Adventist? Hata hamjui aliyewaambia watu waitunze Sabato alikuwa ni mwanamke. Hamjui. Rachel Oakes anasimama anasema hayo yote mlioyasema ni sawa, jambo moja limewapelea, Sabato sio Jumapili, ni Jumamosi. Haleluya. It was a woman. Kwa kusema hivyo sio na champion wanawake. No, nachotaka niseme katika swala la wokovu hakuna mtu mke wala mtu mume. Mnawakataa kupanda mimbarani, vitandani mnawadandia, acheni ushenzi nyie. Namna gani? Kitandani mko tu mama niligeukia huko. Mimi sema mimi sio mwanamke, ungeniambia nakwambia nakupa paka siku nipande mimbarani. Kwisha kesi. Namna gani? Natuletea theology za Pauline hapa. Eti mnapigana na mchungaji kisa mwanamke amepanda kuhubiri. Haya, huyu mama amepanda hapa, nimehubiri, hamjaelewa. Si mjibu, hamjaelewa? Tunamuomba Mungu, maombi yetu hatakubalika. Namna gani bwana? Kanisa linaloaminika ambalo hata Qur'ani yenyewe inawaita nyie ni Alkitab, jumuiya ya watu wasomi wa maandiko. Dhihirisheni usomi wenu wa maandiko. Mimi niko ambaye niko. Haleluya. I am that I am. Ngoja nikupe mifano mitatu ya kibibilia kukudhihirishia. Hii utasoma nyumbani. Nyakati wa Pili sura 20. Utasoma nyumbani. I want to narrate to you. I want to give you this wonderful story. Ujue Mungu anatokea anavyotaka yeye. Yaani njia za Mungu hutaweza kuziona, na hilo jioni ya leo litusaidie tuwe na uhakika ya kwamba Mungu atajibu maombi yetu kwa njia zake mwenyewe. Haleluya. See this story. Utasoma nyumbani. Waashuru wamekuja, wakaenda nje ya geti, wakaiusuru Yerusalemu, mji wote wakausuru. Wakatamba wakasema, Israeli, ni Mungu gani atakayewaokoa na mkono wangu? Ben Hadad anatamba, ni Mungu yupi atakayewaokoa na ghadhabu yangu? Watu wakawa pale wanasikitika. Baadaye Ben Hadad akaona nikiongea Kiashuru hawanielewi, akaita mkalimani wa Kiebrania, akaenda kuongea Kiebrania. Ndipo wakatuma mtu akasema, samahani, Usiongee Kiebrania, unawapa watu hofu. Beni-Hadadi akasema niongee Kiebrania mtanitambua, tokeni mjisalimishe. Na waraka ukaandikwa. Ndipo Hezekia akaushika waraka, akalia, akakimbia madhabahuni, akaanguka, akauweka, akasema Bwana soma. Nami Hezekia jioni ya leo namwambia Mungu asome maombi yetu katika boksi la maombi. Soma Baba. Mungu aliposoma, sikia maneno haya, akamwambia Hezekia, mimi niko ambaye niko. Haleluya. Hezekia, sikiliza, wakati Waashuru wananoa mapanga, wakati wanachonga marungu, wakati wanatengeneza mawe ya kurusha ili wabomoe ukuta, wakati wanachochea mishale yao, wewe nenda kawaambie wana wa Israeli watunge wimbo. Haleluya. Come on, let us discuss this. Hawa wanapanga vita, mbinu za kivita, tukiingia wawili mtapita kule, ikulu iko pale, jeshi lao liko pale, ghala la silaha pale, kachome moto. Lakini hawa watu huku wako busy. Do re mi fa sol la ti re. Hawa wanapanga vita, hawa wako busy. Do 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 do, kwa maana Bwana fadhili zake do. Wao wanaimba, hawana shida, wanamlilia Bwana, wanaimba. Hawa wanapanga vita, hawa wanaimba. Sikiliza, Mungu alishinda vita kwa njia ya wimbo. Haleluya. Hilo hujawahi kuliona maishani mwako. Yaani mimi ningekuwa ni Hezekia ningesema God, you don't make sense this time. Mungu unaongea ni upuuzi. Niimbe wimbo nitashindaje vita? Waashuru wanakuja, Waisraeli wako, kwa maana Bwana fadhili, uso kwa uso. Wale wanaweka mishale, fadhili zake ni za milele, fadhili zake ni za mishale unawekwa. Kuna wengine hata walikuwa fadhili zake ni za milele. Lakini hawakujua kumbe kwa kila nota ya wimbo wanayoimba Mungu anashuka. Haleluya! Kila nota inayoimbwa Mungu anashuka. Alitandika mshindo mkuu, hakuna adui hata mmoja aliyeonekana. Jioni ya leo nataka niwaambieni, imbeni kwa furaha, Bwana amesikia maombi yenu. Be happy. Mimi niko ambaye niko. Haleluya. Mwisho, Isaya 54. Isaya 54. Hili fungu la Isaya 54 ndio fungu lako la wito jioni ya leo. Haleluya. Isaya 54. Kanyaga baba. Fungu la kwanza na la pili.
Neno linasema, imba wewe uliye tasa.
Ndio. Sikilizeni. Mtu aliyetasa anatakiwa kuwa na huzuni au furaha?
Hapana. Furaha.
Mnijibu. Mtu aliyetasa kiuhalisia anatakiwa na furaha au huzuni?
Huzuni.
Ila Mungu anamwambia tasa, fanya namna gani?
Imba.
Jamani, fanya namna gani?
Imba.
Haleluya. Wewe ni tasa lakini imba. Sawa. Sema, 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 sema.
Wewe usiyezaa paza sauti.
Wewe usiyezaa paza sauti yako.
Kwa kuimba piga kelele.
Mbona usomi kwa utamu baba? Unasomaje maneno haya kama vile unakunywa uji wa moto?
Paza sauti yako kwa kuimba.
Paza sauti kwa kuimba.
Piga kelele.
Piga kelele kwa shangwe.
Wewe uliyekuwa na utungu,
Wewe mwenye uchungu usiyekuwa na uchungu.
maana watoto wake aliyeachwa ni wengi kuliko watoto wake.
Watoto wake aliyeachwa ni wengi. Soma.
Yeye aliyeolewa asema,
Twende fungu la pili.
panua mahali pa hema yako, na wataandaze mapazia ya maskani ya. Narudia, panua mahali pa hema yako, na wayatandaze mapazia ya maskani yako.
Imetosha. Niwaulizeni swali sasa. Hivi mtu aliyetasa hana mtoto anatakiwa na nyumba ya vyumba vingapi? Sina waulizeni, anatakiwa na nyumba ya vyumba vingapi? Lakini Mungu anamwambia tanua hema yako. Haleluya. Jioni ya leo, kama ulikuwa hauna kazi, anza kupanga kujenga nyumba na kununua gari. Haleluya. Tanua hema yako. Kama ulikuwa hauna mtoto, anza kuandika wosia, chagua mwenyewe ni mtoto wa kike au wa kiume, chagua. Haleluya.
Mungu ndio amesema, sio mimi. Heye hasel heye, mimi niko ambaye niko. Haleluya! Mna hofu gani wapendwa katika Kristo? Nini kilichokuogopesha? Nini kilichokukosesha furaha? Mungu jioni ya leo anasema imba. Mungu jioni ya leo anasema shangilia. Mungu jioni ya leo anasema nitatokea namna usivyonitarajia. Mimi niko ambaye niko. Shida yenu ni moja, mnataka mweke Mungu kwenye kaboksi, mwambie sasa Mungu fanye hivi. Unajua Mungu, nina shida hapa 700,000. Baba yangu mkubwa yuko Dar es Salaam, meneja pale Wizara ya Fedha, ana hela nyingi. Sasa Mungu naomba ukamguse, mlainishe roho yake, nikimwomba anipe. Yaani mnamweka Mungu kwenye boksi, mnamfanya namna gani sasa? Mpeleka. Hivi mnanielewa? Lakini Mungu anachosema imba, niambie shida yako, namna nitakavyokufanyia niachie nani? Mimi. Haleluya. Simameni niwape kakisa kamwisho. Stand up. Mumuone huyu heye hasel heye, mimi niko ambaye niko. Familia ilivamiwa, majambazi 6 wako mlangoni, wana lile jiwe kubwa linaitwaje? Wamejipanga kupiga, wavunje mlango, wafanye namna gani? Waingie. Mama akiwa mule ndani kaishaisha, baba, tupige magoti tufe mikononi mwa Bwana. Mume wake anamwambia, na hii hali kuna cha kupiga magoti mke wangu, sasa tutafanyaje? Yaani sasa enzi hizo ndio hivi visimu vya Motorola vinaingia, vile vya kidole cha hivi, mnavikumbuka? Sio nyie kizazi cha smartphone, naongelea wale wenzangu, si mnavikumbuka vile? Tutafanya nini? Ni saa 9 ya usiku, anamkumbatia watoto wangu, Junior, Junior, John na Eliza, John wanangu, Mungu, tulale katika pendo lako Baba Junior. Yesu alisema mikononi mwako naiweka roho yangu. Yale majamaa anafunga tu kamba zao, yako nje pale. Baba Junior anaenda, anachungulia, anarudi. Anachungulia, anarudi. Basi wakakusanyana. Akaambia Mama Junior, kuna maombi ya kufunga macho na maombi ya kutokufumba nini? Macho. Unajua wapendwa, maombi hayanaga formula. Eti kuna watu wanasema oh, Wasabato limeasi kanisa linaomba bila kupiga magoti. Hivi kweli wapendwa, huko mijini watu wameandamana wanataka katiba mpya. FFU wamemwagika wanagonga watu virungu. Utapiga magoti ili uombe? Watakupiga rungu la mdomo. Badala ya kusema Mungu utasema bugu. Watakuchapa rungu moja. Wewe sikiliza, nyakati kama hizo unaanza mbio. Alafu ombi lako huku umefumbua macho, anambia Mungu, hii miguu iongezee nguvu mara ngapi? Mara mbili. Polisi watakukuta umefika Misuna. Haleluya. Maombi ya kupiga magoti. Ngoja nisiendelee na kisa kingine, niachie hapo. Twende sasa kwenye kile cha kwetu. Sasa Baba Junior anaambia Mama Junior, hili sio ombi la kufumba macho. Hamna mume wangu, watu wote tukiwa tumekumbatiana. Baba Junior akaona ujinga, akasema Mungu jidhihirishe katika hili jambo kwa jina la Yesu Kristo. Amina. Mama Junior akachukua watoto wake kwenye uvungu. Baba Junior akawaza pale, anachungulia, nitoka anaangalia juu ya bati nipitie hapa. Hamna. Baadaye heye hasemi heye akafanya yake. Haleluya. Baba Junior akashika simu akasogea dirishani, majambazi ili wamsikie. Simu hajapiga popote. Ndio askari, mmefika wapi? Kwenye kona. Gari mbili za nini? Hawa watu wenyewe ni 6. Basi harakisheni, ngoja nishughulikie wachache. Kaka wewe. Waliingia kwa njia moja wakatoka kwa njia ngapi? 7. Acha Mungu afanye jambo maishani mwako. Usikae unawaza eti hii shida Mungu nitatulie hivi. Usimpangie Mungu. Acheni Mungu awatetee katika maisha yenu. Jioni ya leo nataka niwatie moyo katika hili kambi. Siku ya leo tumeweka wakfu. Mungu atatetema namna anavyotaka na wote tutaushangilia wokovu wake. Changamka na tutaimba sana. Weka wimbo namba 127, nionapo amani kama shwari. Njoo tuimbe kwa sauti.
Hata wewe kule nyuma, njoo ushike maiki uimbe, njoo umshangilie Bwana, njoo ujiunge na hili kwaya, imba kwa furaha, imba kwa shangwe, imba uliye tasa, tanua hema yako. Bwana ameamua kujifunua kwako jioni ya leo. Sing. Nionapo amani kama shwari,